Hapo ikichelewa kupata mtoto, anayeanza kumezeshwa dawa za kienyeji ni mama. Atakunywa dawa za mama mkwe, atameza dawa za mama mzazi, atameza dawa za rafiki, ataenda kwenye maombi, lakini baba yeye amesubiri kwa sababu anadhani ya kwamba yeye hana tatizo. Lakini ukweli ni kwamba asilimia 40 mwanaume, asilimia 40 mwanamke, alafu 20 wanachangia wote ama tatizo kutokujulikana. Sasa hii inaendelea kuwa tatizo kwa sababu wanaume wengi katika hiyo asilimia 40 sasa wengi hawafahamu kama wana changamoto. Unaweza ukawa uko infertile ama uko sub infertile, yani huwezi kuzalisha kabisa, ama una uwezo wa kuzalisha lakini uko chini na unaweza kupata usaidizi ama suluhisho. Ila sasa mwanamke ndiye anawekwa kwenye kumeza dawa za mitishamba, dawa za hospitali, maombi, kumbe changamoto iko kwa baba, na ndio inakufanya sasa ugundue ya kwamba changamoto inaendelea kuwa kubwa, maana wanaume ego yetu iko juu, hatuko tayari kushuka na hatuko tayari kukubali kwamba tunaweza kuwa sehemu ya tatizo.